Unapoinua mikono yako juu, Mungu ameniambia kuna watu 32 wameingia ndani ya mkutano huu, na shetani alitaka wasielewe chochote kinachoendelea hapa. Na hao watu 32 hivi niko naongea, wana maumivu kwenye vichwa vyao. Bwana ameniambia wakati wa kupona kwao umefika dakika hii.
Yes, Lord.
Ewe jini, umetumwa kukamata kile kichwa, umekamata ufahamu wake, umekamata masikio yake ya rohoni asisikie, umekamata macho yake ya rohoni asione chochote, na kukamata mateka sahihi. Huna ruhusa kutesa hicho kichwa, kamata hiyo. Huna ruhusa kufunga hicho kichwa kwa jina la Yesu. Ninakupiga sahihi, ninakupiga sahihi na kukamata. Hao ni watu wa Mungu, waachie haraka sana. Nasema waachie haraka sana, waachie haraka sana, achia haraka sana, achia haraka sana kwa jina la Yesu. 3, 4, angalisho, moto na waka ule kwa jina la Yesu. Mungu wa babangu Nabii Elisha, ninatangaza ukombozi, natangaza ufungulivu, natangaza uponyaji. Yale maumivu yamalizike, yale maumivu yamalizike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. 5, mwisho, ninakausha hayo maumivu kwa jina la Yesu. Ninaamuru uzima kuingia ndani yake. Kuna watu watatu wamesalia. Shetani amefunga akili zao na mbingu zimewafungukia sahihi. Uponyaji unaingia ndani yao. Watatu, mmoja yule anakuja, bado wawili. Ninakamata mateka kwa jina la Yesu. Ewe jini uliojificha na kukamata mateka, mwachie huyo, mwachie huyo, mwachie huyo. Unamtesa kwa nini? Unamtesa kwa nini? Mwachie huyo. Hey, hey, hey. Unamtesa kwa nini? Damu ya Yesu namtetea. Kamata vizuri, leta mbele kwa jina la Yesu. Kuna mmoja, kuna wengine nawaona hapa, wako wawili. Shetani amefunga nyota zao, amefunga nyota zao. Uponyaji unaingia. Kamata huyo, leta mbele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Saa ya uponyaji imefika. Leo ni siku ya msingi wa baraka. Wewe uliyelaani maisha yake na kuteketeza kwa moto, na kuteketeza kwa moto. Kwa nini ulaani maisha yake? Kwa nini utese maisha yake? Na kuchoma na moto, na kuchoma na moto, na kuchoma na moto. Mwachie huyo, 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 mwachie huyo. Mambo yanabadilika hapa. Ninaona Roho Mtakatifu anagusa watu. Kuna watu wengine hapa 7 niko nawaona. Mungu anataka kuwainua, anainua viwango vyao vya maombi. Hawa watu 7 wanatakiwa kusimama kwa ajili ya familia zao, wanatakiwa kuombea familia zao. Shetani amefunga kazi zao, amefunga vipawa vyao. Wako watu 7, watumishi kuwa makini. Wako watu 7, kuna nguvu inaenda kutembea. Ni mashujaa wa familia. Bwana anaenda kuwatengeneza. Watamtumikia Bwana, wataomba kwa ajili ya familia zao, wataomba kwa ajili ya familia zao. Wako watu 7. Wa kwanza yule, kamata, leta mbele. Wa pili yule, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wa tatu yule, kwa jina la Yesu. Wako watu 7. Wa nne yule, kwa jina la Yesu. Hawa ni mashujaa wa familia. Kwa nini muwafunge? Kwa jina la Yesu. Nakata hicho kitovu cha mateso, nakata hicho kitovu cha laana, nakata hicho kitovu cha kutokuomba, nakata hicho kitovu, nakata hicho kitovu, nakata hicho kitovu kwa jina la Yesu. Haya, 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 mwachie huyo, achia huyo, achia huyo. Wako watu watatu, nguvu za Mungu zinashuka kwa uwezo mkubwa. Wako watu watatu, uwepo wa Mungu unawashukia. Bado wawili, nguvu za Mungu zinawashukia kwa uwezo mkubwa. Haya, pokea nguvu na uweza, pokea moto wa Bwana, pokea uwezo wa Bwana. Nafungua vichwa vyako, nafungua kichwa chako, na kutenga na madhabahu za ukoo, na kutenga na maagano ya ukoo, na kutenga na madhabahu za ukoo. Funguka, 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 wewe uliyefichwa makaburini, na kukomboa sahihi, na kutoa sahihi, na kutoa sahihi. Funguka, funguka.
Toka makaburini, toka makaburini, toka kaburini, toka kaburini, na kutoa huko, na kutoa huko kwa jina la Yesu.
Mmefanyaje? Mmechukua nyota yake kwa nini? Anao babake. Ameifanyaje? Mmechukua nyota babake. Na huyu mnafanyaje kwake?
Kielele sana
Kelele. Kwa hiyo mnamfanyaje sasa? Asio naomba Mungu wangapi? Sita. Mara kwanza mko wangapi? Dawa ya wanaoongezeka ni kufanyaje? Ni kuua. Kila mtu kamata hivi. Kamata fimbo hivi. Tunafyeka. Wa kwanza ua. Wa pili ua. Wa tatu ua. Wa nne ua. Wa tano ua. Sita mwisho.
Amen. Amen.
Hii ya mgambo hii. Ya mgambo hii, twende kazi. Lazima atasaini mkataba wa kazi. Kadogo aka akataka kusaini mkataba. Ati nini? Ongea vizuri. Sasa wewe unapigana pigana unageuka geuka na kupiga fimbo. Mafi ya pepo. Ati kadogo aka kaenda Uingereza. Kataenda. Leta mbele, sogea. Leta mkono. Kuanzia leo ninakufungua. Hautateseka tena. Mwachie. Hautateseka tena. Damu ya Yesu imekutetea. Hii ni mashine ya kazi, mashine ya injili. Atakuwa kaimbaji kakubwa sana. Na sasa mizimu inataka tu awatumikie. Na mimi nasema nimesimama kwa jina la Yesu. Hatatumikia mashetani wala majini wala kuzimu. Na kila namba walizotumia kuzifunga ninazifungua leo. Haya, pigana kwanza na hiyo mafuta kidogo. Inachoma kila uchawi kwenye kizazi chake. Kwa jina la Yesu. Haya, nafungua macho yake. Sogea. Shika vizuri, kamata. Macho yake nayafungua. S, S ya kwanza, S ya pili. Jicho la kwanza hilo S S. Jicho la pili S S. Ninafungua uso wake kuanzia leo. Ninaweka chapa ya Yesu Kristo. Huu ndio umebeba nguvu za kimungu. Huu kuanzia kwenye bega. Haya, naachilia nguvu, naachilia moto, naachilia moto kwenye bega lake, moto kwenye bega lake, moto kwenye bega lake, na chapa zote za kichawi zinaondoka. In Jesus name. Narudisha upako na nguvu kuanzia leo. Nafungua sauti zote ambazo Mungu amempa za kuimbia, za kuhubiria, za kutabiri, za kusema yanayotimia. Zote nazifungua. Sauti ya kwanza, ya pili, ya kinabii, ya mahubiri, za kuimba, ya ushauri, ya kuinuka, ya kukaa na watu wakubwa, ya kuongelesha watu wenye nguvu. In Jesus name. Sogea, tunamalizia miguu. Haya, natoa miguu baharini. Natoa miguu baharini kwenye magereza. Miguu yake kwenye gereza moja. Pasu hilo gereza kwanza sasa hivi. 1 2 3. Nachukua miguu mipya kutoka mbinguni tena yenye mamlaka, yenye viatu tena viatu vya dhahabu, vyenye nguvu ya kusababisha mtembeo wa maana na mtembeo wenye thamani. Mguu wa kwanza, 1 2 3. Mguu wa pili, 1 2 3. Haya, tunamalizia moyo, tunafungua uwezo wa kubeba mambo makubwa. Msimamishe vizuri. Naondoa moyo mdogo, naweka moyo mkubwa. Wahubiri watakuwa na moyo mkubwa wa kubeba mambo mengi makubwa.
Sasa nataka msikie. Sio hivi asijitambui. Eh? Ishara ya kwanza ikifunguka tu hapa hivi, ataenda pale. Maana kuna sehemu ya roho iko pale, inatakiwa ingie hapa. Pale kwa mama. Zile hakuna atakayemwambia. Ninamalizia hiyo mikwaruzo kwenye moyo. Nachukua moyo mpya kutoka mbinguni. Moyo wenye nguvu, moyo shujaa, moyo wenye mamlaka, moyo wenye kibali, moyo wenye neema, moyo mstahimilivu na moyo saa, kwa jina la Yesu. 1, 2, 3.
Oh yes. Amen.
Piga Yesu makofi wewe. Na moyo ngome yote ya kuzimu, na moyo sumu yote kwenye uso wake na kwenye kifua chake.
Sitahitaji
1, 2, 3.
kwa wakati.
In Jesus name.
Ni kwamba nahofia
Kuanzia leo namtoa kwenye listi ya watu mliopanga kuwaua mwaka huu.
ibada iko na mambo mengi.
Huyu hatakufa na wala hatawatumikia. Atamtumikia Yesu, ataishi kwa amani na atafanikiwa. Leta hapa mbele. Haya mafuta naweka juu ya kichwa chake, yatatangaza utofauti na watu wengine kwenye familia na kwenye kizazi chao. Huyu atamtumikia Mungu. Aka nako likatumishi Mungu aka. Mizimu ya ukoo inakataa. Na mimi natoa hii miguu vijijini na isimamisha kwenye madhabahu ya Bwana. Kwa jina la Yesu atatumikia Mungu huyu. Nasafiri kwenda kwao alikozaliwa. Naenda kwao. Naenda kwao. Miguu iko kwenye migomba pale. Nachimba hiyo migomba. Nachibua, nachibua hapo, nachukua miguu. 1, 2, 3, naweka miguu yake hapa. Free. Miguu yake iwe huru kuanzia leo, hatateseka tena.
Amen.
Mwache. Msimamishe. Acha kwanza rukeruke. Miguu inafitisha kwenye mwili, inajifitisha vizuri. Fitisha twende. Fitisha twende. Fitisha miguu hii. Ikubaliane na magoti, ikubaliane na kwenye nyonga, ikubaliane na uti wa mgongo. Mwache mwangalie asiangue vibaya. Miguu hiyo inatengenezwa vizuri kwenye uti wa mgongo, ifiti vizuri, uti wa mgongo wa kiroho ifiti vizuri. Maisha hiyo. Uongee. Eh? Aya, kwenye makovu naweka pilipili. Kwenye makovu ya fimbo naweka pilipili. Hiyo 1, 2, 3. Ehe. Sasa unaongea uongee? Eh? Bado uongee? Napasua mifupa. Napasua mifupa. 1, wa kwanza. Wa pili. Na itengua yote ianze kukuchoma. Sema unaongea uongee? Unaongea uongee? Huyu hawezi kuwa mganga wala hawezi kuwa mrithi wako wa uchawi. Kuna mtu kwenye familia yake ni mchawi, anataka huyo amrithi. Aanze kwenye uchawi na baadaye uwe mganga. Asa jinsi kuna pasua mifupa, maana yake niko napasua mifupa yule mchawi huko kwao. Na tingisha ya paja la kulia, ya kushoto. Sogea nivue hiyo kichwa. Hii kichwa amevalisha kilemba. Yaani unaona hapa mimi naona kilemba moja hivi cheusi na kinachanganyikana na rangi nyekundu. Vua kilemba. Vua kilemba. Macha vua. Vua kilemba. Vua kilemba. Vua. Unakimbilia wapi? Vua kilemba. Vua kilemba. Vua. Vua kilemba. Vua. Vua kilemba. Hautaki. Hutaki vua. Vua kilemba.
Utaki? Aya, napiga fimbo ya kwenye mbavu. Moja, ya pili, ya tatu. Unavua uvui? Eh? Utaki kuvua? Aya, navua mwenyewe. Navua hiyo. Natakaje?
Jua wewe.
Eh?
Ungeongea.
Ningejua nisijeongea.
Ni wa mbali.
Eh?
Hebu niache.
Nikuache. Mbona mnamlogea na maziwa sasa?
Niache.
Kwa nini mnamlogea na maziwa?
Mtoto wake mwenyewe. Tulitaka tumuue huyu fala huyu. Na nusu mtoto mdogo kucha.
Wewe unakanyaga kanyaga mtoto wangu. Ngome yako itwende kazi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Miguu yake.
Chake hapo. Hapo hapo kanajifanya.
In Jesus name. Kuna sumu aliingiza kwenye tumbo lake. Sahihi. Naondoa utumbo ulioanza kuchakaa. Eh?
Umejuaje usiku tulitaka tumtoe na kizazi?
Mlitaka kutoa kizazi?
Yaani tulitaka tumuue huyo.
Ikawaje?
Sijui ni kitu gani kimemleta hapa.
Na hajui kitu gani kimemleta hapa.
Yaani walikuwa wazike kabisa na mtoto wake.
Mtakuwa wazike. Haya, na kamata tumbo. 1 2 3. Natoa hiyo kizazi kibovu, natoa tumbo mbovu, natoa machakula mabaya. Nachukua utumbo mpya, kizazi kipya, nguvu mpya, uwezo mpya wa kukaa kwenye tumbo lake. 1 2 3. In Jesus name, I set you free now.
Amen.
Ewa. Unaitwa nani?
Naitwa Pendo.
Pendo. Mkuu wako nani?
Usiniulize, niache.
Jibu. Mkuu wako nani? Eh?
Haina haja kueleza.
Haina haja. Mimi nainua mkono wa kinabii juu. Eh? Wewe na mkuu wako. Kwa jina kuu la Yesu Kristo ninakuchoma na moto. Jinsi leo mkono wangu ninakushusha chini. Utamtesa tena?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Eh? Haya. 1 2 3. Nachoma na tumbo. Lesakanda la bahaya. Lekipaza lekoseketa kanda la bahaya. Ninafua pini zote. Ninaondoa pini zote mlizomwekea. Naondoa pete zote mlizomwekea. Natoa cheni zote mmemvalisha. Nakata cheni zote za kichawi. Nakata bangili zote za kichawi. Nakata zote. Nakata zote kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hiyo shanga ya kichawi mmemvika kiunoni na ikata sahihi. Huyu ni mali ya Yesu, hatateseka tena. Damu ya Yesu amtetea huyu. Kila mtu sema moto.
Moto.
Ongeza.
Moto.
Ongeza.
Moto.
Ongeza.
Moto.
Ongeza.
Moto.
Ongeza.
Moto.
Sema tena.
Moto.
Sema tena.